Teva Film Production.
Kiukweli mimi nasikitishwa sana na kifo cha Mwajuma. Amewezaje kufa kifo kirahisi namna ile? Yaani hakuumwa wala hatujamuuguza. Inasikitisha sana.
Kiukweli hata mimi sielewi. Sielewi kabisa Mwajuma amekubalije kufa kifo kirahisi namna ile? Au huko alikwenda wameshindana na wadili hilo danga alienda naye ndo akaamua kumuua kikatili namna ile?
Hapana. Huyo sio danga bwana. Kwa ninavyojua mimi, uzoefu wangu, unaposhindana na danga, kama anahitaji kukuua, anakuulia gesti au kwenye jumba bovu. Lakini kwa mazingira Mwajuma aliyokufa, sio danga. Ina maana danga aliamua kumnyonga.
Inaweza ikawa walipishana kauli au kwa kushindwa kulipana ndo akaamua kumfanyia vile. Ila tuachane na hayo, yeye amekufa tu amekufa. Si tuendelee na kazi. Kwanza bora hata alivyokufa. Wewe mwenyewe unaona biashara ilivyokuwa ngumu. Wakati ule tupo watatu, tulikuwa tunaenda na kichwa kimoja, afu unaenda huko unashughulika, unarudi na 15,000. Yaani afadhali sasa hivi tumebaki wawili, tunaweza tukaenda hata na vichwa vitano, vichwa vinne. Kwa 15,000 wewe unadhani tukirudi nyumbani tukipiga mahesabu ni shilingi ngapi tunakuja tunakupa naye?
Shoga yangu hilo nalo neno. Kweli, yani kama naiona milango ya riziki inapofunguka. Hey, akadangia kuzimu huko.
Sado, unajua wewe ni mshikaji wangu muhimu sana. Afu umekuwa mtu wangu wa kwanza kunisaidia pindi ninapopata matatizo. Na sana ile mwenyewe unalijua.
Ndio.
Kwanza kushukuru sana mwanangu kwa wema wako ulionisaidia. Maana yule mtoto alikuwa ananiumiza kichwa sana. Sasa hivi tangu tulipomaliza kufanikisha kumuua pale, basi moyo wangu umetulia. Yaani hapa nilipo nina amani kishenzi, wewe unaniona mwenyewe sina na furaha.
Na kuona sasa hivi unaanza kunenepa. Ila jambo moja la msingi, ukiona umekamatwa usinitaje. Na mimi nikikamatwa sitokutaja. Sio mmoja anapelekwa kituoni anaanza kumsalandia mwenzie. Hiyo inakuwa sio issue nzuri.
Ah. Asa kwa tukile pale la hatari. Unadhani kama mimi nikamatwa naweza kukutaja? Mimi nakwambia rafiki yangu, hata kama nakamatwa leo hapa hii, nikapewa sababu kunyongwa, mimi nipo tayari bwana ninyongwe. Lakini siwezi kutaja hata siku hii moja.
Nakuaminia mwanangu.
Nisikilizeni. Haina haja ya kusikitika sana kama Mwajei ameshafariki na mambo yake yameishia hapa. Sio kwamba nimekataza kwenda nyie msibani kwa sababu simpendi Mwajuma. Hapana. Lakini ndugu zake Mwajuma sisi wanatufahamu. Mnadhani watatuangalia vipi tukifika pale? Ipo hivi. Nimetoa siku moja ambayo ni ya leo. Hatutaingia kazini. Tutakunywa, tutacheza, tutalewa sana kwa ajili ya maombolezo ya kifo cha Mwajuma. Kifo cha Mwajuma kisitufanye sisi ushindwe kuingiza pesa. Sawa? Kesho mapema sana. Hatulazi damu. Tunaingia kazini. Umenielewa Zulfa? Alafu nyie mnashindwa kuelewa, ngoja niwakumbushe kitu. Akifa shehe, dhikri zinakesha. Akifa mchungaji, kwaya zinakesha. Akifa mwanamuziki, bendi zinakesha. Na akifa malaya,
Lakini kweli
kinyama.
Ndio bosi.
Ya kupasa uwe makini sana na hao mabinti wawili waliobakia. Naomba nikuongezee majukumu. Sio kunilinda mimi tu, hapana. Naomba walinde na hao mabinti wawili waliobakia. Maana kifo cha Mwajei kinanipa wasiwasi mkubwa. Maana hata mapolisi wananiambia hawajui waliohusika na kifo chake. Hivyo basi, ya kupasa kuwa makini. Sio kwangu tu, hata kwa wao. Kumbuka, bila wao hauwezi ukapata pesa, au mimi siwezi kupata pesa. Lazima tuwalinde ili watu waweze kutuingizia pesa zaidi. Umenielewa Kinyama?
Ah, sawa bosi, nimekuelewa. Nimekuelewa, nitalifanyia kazi hilo na niko makini na kazi yangu, sawa? Ila angalizo, jaribu kukaa na mabinti. Waambie wawe makini sana na watu wanaotoka nao kwa ajili ya kutahadharisha maisha yao. Kwa hiyo nitalifanyia kazi.
Sawa, nimekuelewa. Nitakaa nao chini, nitaongea nao. Kikubwa ushirikiano na tupendane.
Vizuri bosi, nimekuelewa. Hakuna shida kwenye hilo. Niamini, niko vizuri na niko imara kwenye kazi yangu.
Sawa. Nimepita hapa kama siku mbili tatu. Kuna binti nilikuwa namuona hapa kwako. Kwa hiyo nimekuja kukuuliza kama anahitaji kazi, maana mimi natafuta wafanyakazi ili wanisaidie pale kwenye pabu yangu.
Kweli?
Na ndio maana nimekuja hapa.
Ah, yaani kama ni hivyo utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu hata yeye alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu sana. Yaani tumehangaika huku na kule kutafuta hiyo ajira, lakini wapi? Si unajua sasa hivi ajira ilivyokuwa ngumu, ila nitashukuru kama utamwajiri.
Naelewa. Haina shida, kwa hilo ondoa hofu. Akiwa tayari basi nitamleta pale.
Sawa, usijali katika hilo, mimi nitaongea naye, akikubali tu nitamleta, ila naomba kwa kipindi cha mwanzo, yani umuelekeze tu vizuri, kwa sababu najua kwamba mara nyingi mtu akienda kufanya kazi kwa mtu, yani inakuwa yani anampelekesha pelekesha, si unajua kazi inakuwaga ngumu mwanzoni.
Sawa. Sawa, mimi sikai sana, acha niwahi kazini.
Sawa, karibu.
Haya, asante. Jamani, nimemleta mwenzenu hapa ili muweze kushirikiana kufanya kazi pamoja. Amekuja kuziba pengo la Mwajuma. Nimeona sio vizuri mbaki wawili. Nimeamua kubadilisha sampo. Alitoka mweusi, nimemleta maji ya kunywa. Hebu simama wakuone. Jamani, mmemuona?
Tumemwona bosi. Naona umetuletea chombo haswa.
Sawa. Mkifanya masiala mtalala na njaa. Si mnaona alivyoumbika? Sasa kuumbika kwake kusiwe sababu ya kuto kufanya kazi kwa ushirikiano. Sawa? Ninachotaka mumuonyeshe ushirikiano wa hali ya juu katika hii kazi, sawa?
Sawa bosi.
Maana huyu ni mgeni na hii kazi. Sawa Zulfa? Kingine ninachotaka kukuambia wewe Zulfa, umekuwa mvivu na hii kazi. Yaani kitu unachokifanya hakieleweki, hasa ukiwa umelewa. Yaani unakuwa na mawenge mawenge mpaka unasahau kilichokupeleka. We ni mtu wa kupewa 10,000, 5,000, sasa mimi napata nini? Afu angaliege na gharama ya bia unazokunywa. Hata nusu yake hailipi. Usipoangalia utakuwa ni mtu wa kunywa maji, soda. Maana hauna faida. Lazima nikwambie ukweli. Fata kilichokupeleka. Kuwa mjanja kwa wateja. Mbona wenzako wanachukuliwa? Wiki ya pili hujaingiza hata 100. Basi kama unaona upate mtu, mshawishi hata yule mlinzi ili hela yangu irudi kwako. Maana akikupa wewe hata mimi napata. Sawa Zulfa? Kuwa mbunifu bwana. Acha ujinga, hata yule mlinzi umkose. Simba akikosa nyama hata majani anakula.
Okay.
Tupo kikazi zaidi. Jaribu kusoma alama za nyakati Zulfa. Usiwe mjinga. Na imani umenielewa. Nimemaliza.
Shoga miguu mpaka pale. Ai! Ile nafika pale. Hapa eleweki shoga yangu. Yaani kama dampo tu, yani kijumba jumba tu hata kieleweki. Mimi kuingia mpaka ndani. He?
Hiyo rangi shoga yangu, yani kama wamechukua lami wakapakapaka.
We usiniambie.
Shoga, iko kitanda ndio usiseme. Yaani wamechukua simenti wakasiliba siliba pale, wakachukua godoro wakaweka futi 3 shoga yangu ninavyokuambia. Yaani hapa mwili wote unaniuma, najikuna nakwambia ameshaniharibia ngozi. Kunguni sio kunguni, chawa sio chawa, yani mvurugano.
Shogangu wewe una tabahati shoga yangu. Yaani yale madangano kuja kukufuata wewe, yani ndo nasema shogangu leo kapata danga la maana, lina hela. Kumbe ndio hivyo. Unabebwa unapelekwa kwenye gesti za vichochoroni shoga yangu. Pole.
Shoga, nyota lazima nikasafishe, maana hii ni nuksi bin balaa.
Mbona mmekaa kimya? Mlikuwa mnaongea habari za kukopwa nini?
Kwa hiyo unavyotuona si wa kukopwa. Kwa unavyotuona si wa kukopwa.
Maana nimesikia kuna wengine hapa yani wana wiki mbili hawajafanya kazi. Wana show mbovu.
Hata ya kuhusu haya.
Asante. Shilingi ngapi?
Si unajua hiyo mali mpya nitakufanyia 100,000.
Usijali, nitakuongezea 20,000. Sema tutamalizana account. Sorry. Hello. Ah, sawa. Nishamaliza kila kitu. Ah, okay, sawa. Sawa, nipe 3,000 basi. Wewe niekee tu, kuachia mtu yoyote hapo mimi. Haina shida. Haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote. Okay, sawa. Okay. Basi tushamalizana, si ndio?
Haina shida.
Oh, samahani brother, sikiliza. Huyu hawezi kutoka.
Wewe hivi una kichaa eh?
Tafadhali, kwa hiki naomba muache. Yaani brother, yaani hujaona wote katika hao ulimuona huyu tu, si ndio? Tafadhali naomba umwache. Umelipa shilingi ngapi? Eh? Madam, kwa hili naomba uniwe radhi. Sitaweza kukubali huyu aondoke na huyu.
Hivi unaweza ukaniambia sababu ya kutoka?
Hapana, nitakulipa pesa yako. Kwani shilingi ngapi?
Upo tayari kulipa kiasi changu cha pesa? Weka hapa mezani 120,000.
Hapa sina hiyo pesa, lakini nitakulipa bosi pesa yako.
Hivi umesahau kilichokuleta, si ndio? Yaani mali mpya unataka aanze na wewe tena hata pesa hauna.
No boss. Hautambui, naomba tuelewane. Kwa hili leo naomba uniwe radhi. Pesa yako niko tayari nikakutafutia nikakulipa. Naomba asiondoke.
Naomba unielewe. Tena naomba unisikilize. Yaani hao wengine wanazagazaga hapa, unawaangalia ila unamtaka huyu. Tena mwenye bei ya hali ya juu. Hivi wewe una akili eh?
Umesahau kazi iliyokuleta, si ndio? Nakuuliza. Naomba uniondolee huo upumbavu wako. Kama kazi imekushinda niambie, sio kuja kunivurugia kazi yangu. Mpuuzi mmoja wewe. Una pesa gani wewe ya kunilipa na kati mimi nakulipa wewe? Eh? Kijana, si umeshalipa pesa?
Yeah, okay.
Wewe mpelekee moto, kazi ni kwako.